Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Hii ni Desemba 6 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo. Ninalitukuza jina lako kwa sababu unatupenda na kutujali. Umetulinda na umetuongoza vema hata kwenda kujifunza somo hili asubuhi hii. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini uwepo wako tenda pamoja nasi. Fanya hivyo na kuzidi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kitendo cha kilele cha udanganyifu. Imejengeka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24 aya 4 na ya 5. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kama kitendo cha juu kabisa cha sakata kuu la udanganyifu, Shetani mwenyewe atajifanya kuwa Kristo. Kwa muda mrefu kanisa limedai kutazamia kuja kwa Mwokozi kama utimilizaji wa tumaini lake. Sasa mdanganyaji mkuu atafanya ionekane kwamba Kristo amekuja. Katika sehemu mbalimbali za dunia, Shetani atajidhihirisha mwenyewe miongoni mwa watu kama mtukufu mwenye mng'ao mkali wa ajabu, unaofanana kabisa maelezo juu ya mwana wa Mungu yaliyotolewa na Yohana katika Ufunuo. Kelele za ushindi zitasikika angani. Kristo amekuja. Kristo amekuja. Watu wanasujudu kwa ajili ya kumwabudu. Kwa sauti ya upole na huruma, anawasilisha baadhi ya kweli zile zile zenye fadhili za kimbingu ambazo Mwokozi alizitamka. Anaponya magonjwa ya watu, na kisha katika tabia yake ya kujifanya Kristo, anadai kubadilisha Sabato kwenda Jumapili na kuwataka wote kuiheshimu siku aliyoibariki. Ni wale tu ambao wamekuwa wanafunzi wa maandiko wenye bidii na ambao wamepokea upendo wa ukweli watakingwa kutoka katika udanganyifu huu unaoiteka dunia. Mwokozi amewaonya watu wake na ameeleza bayana jinsi kuja kwake mara ya pili kutakavyokuwa. Kwa maana watatokea makristo wa uongo, basi wakiwaambia yuko jangwani msitoke, yumo nyumbani msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mathayo 24 aya 24 hadi 27. Ujio huu haiwezekani kuuigiza. Utafahamika ulimwengu mzima, kushuhudiwa na ulimwengu mzima. Je, watu wa Mungu kwa sasa wamejengwa thabiti katika neno lake ili wasije wakajisalimisha kwa ushahidi wa hisia zao? Je, katika zahama ya jinsi hii tutashikilia Biblia na Biblia peke yake? Mpendwa wa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, hii ni Desemba 6, mada ikisema kitendo cha kilele cha udanganyifu. Na kwa nukta hiyo ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.